Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na ni siku njema tena. Bwana Yesu ametupa tafakari kutoka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 45. Basi wengi katika Wayahudi walikuja kwa Mariamu kwa kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo baada ya kumfufua Lazaro, habari zilienea kila mahali, na katika watu ambao walisikia ama waliona, walishuhudia kwa macho yao, kuna wale ambao walikuwa wanakubaliana na Yesu na kuna wale ambao walikuwa hawakubaliani na Yesu. Mara zote ama mara nyingi unaweza ukawa na watu wanaokufuata ama wako karibu na wewe, lakini kuwa karibu na wewe si haina maana kwamba wanakubaliana na wewe. Kuna watu wanakuwa karibu na wewe kwa sababu fulani fulani. Wale ambao wanaokubaliana na wewe unakuta wako wanashikamana na wewe, mioyo yao iko safi, nia zao ni njema, hisia zao zinawaza ama zinahisi vyema kwa ajili yako, mawazo yao dhidi yako ni mema, ni mazuri, fikra zao ni nzuri mbele zako, fahamu zao zinakamata na kukuelewa unaoyafanya kwamba ni sahihi. Lakini kuna wa upande wa pili, pamoja na kwamba watakuwa karibu yako, pamoja na kwamba watakuwepo na wewe, wakiona unaoyafanya watakuwa hawakubaliani na wewe. Lakini pia kutokukubaliana na wewe wanakuwa wana sababu zao. Hata wale wa kukubaliana na wewe wana sababu zao. Unakuta huyu ana sababu hii na yule ana sababu ile. Na hao wa kutokubaliana na wewe unakuta huyu ana sababu hii na yule ana sababu ile. Lakini katika yote tunamuona Yesu hapa. Alifanya mambo makuu. Alimfufua Lazaro. Alikuja Lazaro amekufa, alikuta watu wako kwenye kilio, akafanya muujiza, Lazaro akafufuka. Lakini watu waliosikia ama walioshuhudia baadhi hawakuwa wamefurahishwa, wakapeleka taarifa kwa Mafarisayo kwamba yule mtu anafanya mambo na amefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni uchochezi. Mafarisayo ndiposa wakasema, he, twafanya nini hapa? Huyu mtu mbona anazidi kuongezeka? Anazidi kufanya mambo makuu. Kesho kutwa atakuja kutushinda. Kwa hiyo wakasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na wao hawakutaka watu wamwamini. Kwa maana kwamba yeyote ambaye anayesimama kinyume nawe, yeyote asiyekubaliana na wewe ndo anayesimama kinyume nawe, anatafuta watu wasikuamini, anatafuta watu wasikubaliane na wewe. Kwa hiyo nia ya moyo wake ni mbaya, na hiyo nia sio ya Kristo. Sasa tuna watu wa namna hiyo waliookoka na tuko nao ndani ya kanisa. Nataka niseme na wewe leo, ambaye ukimwona mwenzako amefanya kitu, moyo wako unaghadhabika ndani kwa ndani, na unaenda kumwambia mtu mwingine kana kwamba unasema naye kitu kizuri, na yule unayemweleza anaweza kuwa yeye anafikiria unamweleza kwa nia njema, lakini kumbe wewe moyo wako mweusi. Hii ni mbaya, si sahihi. Huu ni unafiki, na Biblia imesema wanafiki wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Hii ni hila, na Biblia inasema wenye hila hawarithi ufalme wa Mungu. Huu ni uchochezi, na wachochezi hawatarithi ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio wanaosababisha migongano na mitafaruku isiyokuwa na sababu. Sasa tuna mwaka huu jamani ambayo tumeingia, Huu mwaka umebeba mambo ya tofauti kabisa, ni vile yamefichwa machoni petu, lakini natamani wewe ambaye umeanza mwaka huu na umefika leo tarehe 7 na bado moyo wako unaenda kwa sura hizo, ukiona mtu mwingine amefanikiwa, ukiona mtu mwingine amepata hiki, ukiona mtu mwingine ameinuliwa, ukiona mtu mwingine Mungu anampandisha juu, ukiona mtu mwingine anapata upendeleo, ukiona mtu mwingine anakubalika, wewe ndani unaumia. Hiyo dhambi unayoifanya sirini inakutafuna wewe mwenyewe, maana inakuzuilia wewe kukua kwako. Hawa watu walipokuwa wanapeleka taarifa kwa Mafarisayo, hawakujua kwamba wanayazuia maisha yao wenyewe, kwa sababu hawakuelewa Yesu ni mkombozi wao. Na wewe huyo unayemsikia vibaya ndani yako, kwa sababu Mungu anampandisha, kwa sababu Mungu anafanya kitu chema kwa ajili yake, huwezi kujua yanayofanyika na yeye, kwa maana kile ambacho Mungu anachomuinua nacho kinakuja kukusaidia wewe baadaye. Hebu tengeneza moyo wako mwaka huu wa 2026, moyo wako uwe mweupe. Natamani uweze kuwa sehemu wa kuyaona na kuyashuhudia na kula matunda ya 2026 aliyokusudia Mungu kwa ajili ya kanisa. Kwa sababu gani? Wakati kule Samaria kipindi cha Elisha ilitabiriwa njaa, na yule akida akasema haiwezi kuwa kitu kama hicho. Kiburi kilikuwa ndani yake, lakini aliambiwa wewe utaona lakini hutakula. Sasa mi sitaki uwe kama yule akida ambaye kweli ilifika siku hiyo na akaona chakula kikija, lakini hakuweza kula, walimkanyaga kanyaga. Natamani uwe sehemu ya 2026. Unaweza kuwa ulitoka huko safari yako ndefu nzuri tu, na ukaona kwamba maisha yako yako vizuri, ukaona kila kitu chako kiko kizuri, ukaona huduma iko vizuri na kila kitu ukaona kinaenda sawa. Huu ni mwaka mwingine, nataka uubebe kwa sura nyingine, ili usikae kwenye mazoea. Mazoea yana taabu, kwa sababu yanamfanya mtu ashindwe kupokea kile kilichoko mbele yake. Na sisi tunatembea tukielekea mbele, hatutembei kuelekea nyuma katika kile ambacho kilifanyika nyuma. Kilichofanyika 2025 kilimaliza muhula wake, na yamkini kilichokuwa kimefanyika 2025 kimesababisha kuingia kwako 2026 kwa isivyo vizuri. Shughulikia hilo, ukate hiyo kamba ili uweze kuingia 2026 na kukaa 2026. Umeshaingia, lakini kukaa na kuyala matunda ambayo Mungu ameyakusudia uweze kuyala. Leo nina neno la kutia moyo ulitafakari, na neno la kutengeneza ulitafakari. Mimi ni nani? Niko kwenye kundi lipi? Mimi nataka uwe kwenye kundi ambalo utaamini kile ambacho Mungu anaenda kufanya ili uwe sehemu ya kupokea. Tafakari hili leo ili uweze kuona utakuwa kwenye kundi lipi. Matamanio yangu uwe kwenye kundi la kupokea. Maana Bwana alisema 2026 kuna pande mbili zote zinakwenda kuwa active. Upande wa giza unaenda kuwa active sana, na upande wa Mungu unaenda kuwa active sana. Maneno haya tunayasema kwa sababu tunakuandaa wewe ili uweze kuwa active kwa upande wa Mungu. Naomba kalitafakari hili leo ili uweze kuona unakwendaje nalo na Mungu akusaidie. Bwana Yesu tusaidie kuweza kusimama katika hayo ili tushiriki hayo ambayo Bwana umekusudia. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu